Mwezi mtukufu wa Ramadhani unazo fadhila nyingi sana ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuandalia kama vile rahma, maghfira na kuepushwa na moto wa Jahannam. Vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuandalia Lailatul Qadr ambayo inapatikana katika kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani na pia ni bora kuliko miezi 1000. Biidhnillahi Ta'ala, kabla hatujaingia katika mawaidha ya leo, ningependa tuchukue fursa ya kutazama kaswida. Mbingu zimekaribia kupasuka juu ya waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa furaha ya kupindukia kwa sababu yao kutekeleza maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile malaika alayhimussalam pia wanawaombea msamaha waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ambao wametekeleza na wanaendelea kutekeleza maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kando na hii pia tunazungumzia fadhila za mwezi mtukufu wa Ramadhani, na hivyo basi tumpe shekhe fursa ya kutuelimisha biidhnillahi ta'ala.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Yaqulu Allahu tabaraka wa taala ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Takadu as-samawati yatafattarna min fawqihinna wal malaikatu yusabbihuna bihamdi rabbihim wayastaghfiruna liman fil ardi ala inna Allaha huwal ghafurur rahim. Wa ba'd, ala inna ahsana alhadithi kitabullah wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin fi an-nar. A'yadhana Allah subhanahu wa ta'ala min ashabin nar. Ahibati al-kiram, napenda sana kunisikiliza kile nataka kukwambia. Allah tabaraka wa taala amejitangaza sehemu mbalimbali sana ndani ya Qur'an, na hasatan kutuambia sisi tusijenge katika nafsi zetu kuwa kitu kinachoitwa ku give up, kukata tamaa. Allah tabaraka wa taala, mja anapoendelea kujikurubisha mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi huruma ya Mwenyezi Mungu inakuwa juu yake zaidi maradufu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atunufaishe kwanza katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, atujalie katika watu watakayepata fadhila hizi tatu. Tupate fadhila ya kumi la kwanza la rahma, tupate kumi la maghfira, na tupate kumi la atqu minan nar, watu kupewa opportunity ya kuepushwa na moto wa Jahannam. Allah tunufaishe kwanza na haya. Katika kumi la rahma tuweze kupata rehema za Mwenyezi Mungu, japokuwa Allah wakati wote na rehema na sisi, na tupate opportunity ya kuwa tupate maghfira, msamaha wa Allah tabaraka wa taala. Ndio Mwenyezi Mungu anaambia, ya ibadi, enyi waja wangu, la taqnatu min rahmatillah. Aya nyingine Mwenyezi Mungu anasema, qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Mwenyezi anasema, enyi waja wangu mliotenda ya kutenda na nyie mkawa mnataka kuja kuomba msamaha, kujiavoid na yale mliokuwa mkiyafanya kabla, mabaya mliyoyatenda, isiwe ni sababu ya kuwakatisha tamaa. Usije ukasema kuwa mimi nimekuwa muhasharati kwa muda mwingi, mimi nimekuwa mvutaji kwa muda mwingi, mimi nimeua nafsi nyingi, Mimi nimefanya kadhaa na kadhaa, mimi hakuna baya ambalo kwamba sijatenda katika mgongo wa ardhi hii. Usikate tamaa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia la taqnatu min rahmat, msikate tamaa. Kwa hiyo katika rehma za Allah Tabaraka wa Ta'ala zinazidi sana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na kisha ndani ya mwezi wa Ramadhani Mwenyezi Mungu anatupatia sisi opportunity ya kutusamehe madhambi zetu. Katika mwezi wa Ramadhani Mwenyezi Mungu anachukua nafasi ya kuwa anaweza kutuokoa sisi na moto wa Jahannam. Na Mwenyezi Mungu atujalie katika miongoni mwa watu watakapata hizo opportunity Mwenyezi Mungu anazozitangaza kwa waja wake. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ameweka vigezo mbalimbali, lakini ndani ya mwezi wa Ramadhani kisha Mwenyezi Mungu ametutunuku na kitu ambacho kwamba kinaitwa Lailatul Qadr, usiku wenye cheo. Usiku wenye cheo, kila mtu Mwenyezi Mungu amemtangazia apambane na nafsi yake ili aweze kupata huu usiku wenye cheo. Usiku wenye cheo ambao kwamba umethamanishiwa au Mwenyezi Mungu ameupimanisha zaidi ya miezi 1000. Angalia, Mwenyezi Mungu hakuweka deadline kuwa sasa hapa ni miezi 1000 net. Khairun min alfi shahr, ni bora kuliko miezi 1000. Maana yake hata zaidi ya 1000. Tukifanya miezi 1000 tu, miezi 1000 tu tukigawanya ni sawasawa mtu umefanya ibada kiasi cha miaka 83, 83. Wewe umefanya miaka 83 ibada isiyokuwa na makosa, yani ibada yako yenye kupita moja kwa moja. Na katika sisi watazamaji, wasikilizaji, wapendwa wangu na nyinyi na mimi nikiwa mpendwa wenu, ni nani ana guarantee kati yetu sisi atakayefikisha miaka 83? Utaona kwa eji hizi zetu tulizo nazo, mtu kufikisha miaka 83, angalau umepata miaka 83, utaona watu kipita mtaani utasikia huyu bwana amebakisha akila bonus. Maana yake wengine akishafikia miaka 60 tayari memory imeshapotea. Watu akishafikisha miaka 70 wengine tayari memory imeshapotea. Ukimtajia mkate anakwambia huo ni ugali. Ukimtajia pilao anakwambia hii ni bokoboko. Yaani itakuwa sasa ni vice versa. Akili yake sasa imeshakuwa ni confused. Yaani imeshakuwa, yani tuseme ameshachanganyikiwa katika akili yake. Thumma nunakisuhum fil khalqi afala yaqilun. Kuna wale ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwanyang'anya fahamu mapema. Kwa hiyo utaona wale Mwenyezi Mungu aliyotupatia nafasi ya kuweza kutunuku kupata mwezi wa Ramadhani, tufanyeni harakati mbalimbali kuweza kuswali qiyamu leili, kuweza kutafuta Lailatul Qadri kwa kufanya khairati mbalimbali na kufanya ibada, kwa sababu ni usiku wenye cheo usiopimika. Sasa angalia nafasi nyingine, wenye kufanya khairati katika mwezi huu, hata miezi mingine, lakini mwezi huu maana yake Mwenyezi Mungu huruma yake iko juu. Mwenyezi Mungu anatutangaziaje katika surati Shura? Sikiliza maneno haya. Allah Tabaraka wa Taala anatuambia ili tuweze kushindana katika khairi kama hii. Takadu samawatu, zimekaribia mbingu saba. Hakutuambia takadu samau atahpan. Samau ni moja, ni mbingu moja. Samawati ni nyingi, jamu muannath salim hiyo majazi. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia zimekaribia mbingu saba. Zinakaribia nini? Zinakaribia mbingu hizi, yatafattarna min fawqihinna, kupasuka na kuporomoka juu ya waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Waliokubali maamrisho ya Allah, zimekaribia kuanguka juu yao na kuporomoka mbingu hizo ambazo kwamba Mwenyezi Mungu ametuambia a antum ashaddu khalqan am as-samaa'u banaha, je, nyewe wanadamu ndio wagumu katika kuumbwa au mbingu ambazo kwamba zimeinuliwa pasina nguzo? Sasa hizo mbingu zimekaribia kupasuka na kuporomoka juu ya waja wa Allah. Kwa nini? Kwa sababu ile kutekeleza amri ya Allah, mbingu zile zinatetemeka, mbingu zile zinafurahi, zinaomba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya waja wale. Walmalaikatu, na pia vile vile malaika, angels, Mwenyezi Mungu ambao kwamba hakuwaacha nyuma angels wale ambao kwamba Mwenyezi Mungu amewatakasa kwa kuwasifu kuwa la ya'suna Allaha ma amarahum wayafaluna ma yu'marun, malaika hawamuasi Mwenyezi Mungu na wao wanafanya vile walivyoamrishwa na Allah. Sikiliza maneno haya, wale malaika yusabbihuna bihamdi rabbihim, wanasabihi, wanamtaja Mwenyezi Mungu kwa himidi za Mola wao. Kisha akishamaliza malaika wale, wayastaghfiruna liman fil ardhi. Allahu akbar. Ndugu zangu watazamaji, ikiwa mbele yenu Abu Uwais muhibbukum fillah, Mwenyezi Mungu anatupenda sana, na ndio maana unaweza kumpata mtu yuamtukana Mwenyezi Mungu, mtu amekithirisha maasi, mtu hana ovu aliloliacha, lakini Mwenyezi Mungu bado anampa pumzi. Mwenyezi Mungu bado anaisukuma damu katika mwili wake. Mwenyezi Mungu bado anaifanya ile lens ya macho yake, ile eyeball ikawa inatazama vizuri, eardrum yake inasikiliza vizuri, lakini Mwenyezi Mungu haangalii yale matusi yake. Mwenyezi Mungu anampa riziki, Mwenyezi Mungu anamsikilizisha masikizi yake, anasikia vizuri. Mwenyezi Mungu anajalia afya yake iko vizuri dhani kuliko yule anayemtaja Mwenyezi. Kwa hiyo Allahu latifun biibadihi. Mwenyezi Mungu anasema malaika hawa wayastaghfiruna liman fil ardhi, wanawaombea msamaha watu walioko katika ardhi, wale waliosubmit kufuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo wayastaghfiruna liman fil ardhi, wanawaombea msamaha watu waliotekeleza maamrisho ya Mwenyezi Mungu, wanawaombea msamaha watu waliofunga, wanaombea msamaha watu wenye kuomba istighfari, kuomba msamaha, wanaombea msamaha watu wenye kusimama qiyamu laili, wanaombea msamaha watu wenye kutoa sadaka, wanaombea msamaha watu wenye kufuturisha, wanaombea msamaha kila mtu aliyekubali kufuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anasemaje? Ala, ala ni adatu tahdhid au adatu tanbih, unquestionable. Ala, unquestionable. Mwenyezi Mungu anasema inna Allaha, indeed Allah, Mwenyezi Mungu, kwa hakika Mwenyezi Mungu huwa al-ghafurur rahim, yeye ndiyo mwingi wa msamaha tena mwenye huruma ya hali ya juu kwa waja wake. Unamwita katika usiku wa manane, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Mwenyezi Mungu anakuambia ni kitu gani unakitaka mja wangu? Ndio Mwenyezi Mungu anasema katika surati Ibrahim, nabbi ibadi, waambie waja wangu, e Muhammad, inform my servants, o Muhammad, inform them. Kwa nini? Anni, kwa hakika mimi, ana al-ghafurur rahim, mimi ndio mwenye kusamehe tena wa hali ya juu, tena mwenye kuhurumia waja wangu kwa hali ya juu. Lakini wasipo submit, wakasarenda mbele ya Allah kwa makosa walioyafanya, wakakataa kuomba msamaha, wakafa ile hali wako kwenye yale yale mabaya walionayo. Kuna kikundi wanajiita twanga pepeta, au vikundi wanajiita sisi pana tambua, sisi haturudi nyuma. Sheikh, hii ni afya inakudanganya tu, lakini pumzi ikishafunga, marafiki zako wanalia, Unaenda kuwekwa chini ya udongo wa tani kadhaa, hakuna taa yenye kukuangazia kule, hakuna air condition, hakuna TV, hakuna simu ya kuchati kule. Ndio hapo utajua kuwa dunia hii ilikuwa ni vanity upon vanity. Ndio Mwenyezi Mungu anatutangazia mapema, maana yake watu washindani kwenye kheri kama hizi. Na ndio Mwenyezi Mungu baada ya kusema aya hii, nabi ibadi anni ana al-ghafurur rahim, aya ya pili inayofuata anasema wa anna adhabi, watangazie wale wasiosubmiti katika ibada zangu kunitambua mimi ni nani, kwa hakika adhabu yangu huwa al-adhabu al-alim. Huwa al-adhabu al-alim, maana yake ni adhabu yenye kuumiza, au katika lugha ya kimombo anasema painful punishment, maana yake ni adhabu yenye kuumiza isiyopimika. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla wa yattabi'una ahsana. Mwenyezi Mungu atukubalie saumu zetu na tujalie katika harakati ya kushindana katika mwezi mtukufu kama huu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kupata fadhila za mwezi mtukufu wa Ramadhani, inatupasa sisi Waislamu tujiepushe na makatazo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, yani tuepukane na mambo ya haramu na vile vile yale ambayo ni mambo ya halali lakini yameweza kutiliwa mipaka katika mwezi huu tuweze kutengamana nazo. Biidhnillahi Ta'ala, tuingie katika kitengo cha madrasa ili tuelimike pamoja na watoto.
عن أبي قتادة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: الرؤيا الصالحة من الله والرؤيا السوء من الشيطان، فمن رأى رؤيا فكره منها شيئا فلينفض عن يساره وليتعوذ بالله من الشيطان فإنها لا تضر ولا يخبر بها أحدا، فإن رأى رؤيا حسنة فليبشر ولا يخبر إلا من يحب. رواه مسلم.
Insha Allah ningependa tukutane wiki ijayo, lakini pia na kuhimiza tuendelee katika kutekeleza ibada za saum na pia ibada zingine ambazo zinafungamana na mwezi mtukufu wa Ramadhani ili tupate kunufaika na fadhila za mwezi mtukufu huu wa Ramadhani. Insha Allah tukutane wiki ijayo, lakini kumbuka kuwa unaweza kuwasiliana nasi katika ukurasa wetu wa Facebook ambao ni @UkumbiWaKiislamu Channel1, nami naitwa Abdurazak Ingutia. Mpaka wiki ijayo, maasalam.